Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kwa jina naitwa Abbas Kibinda.
Abbas Kibinda.
Mpenzi wa Dar es Salaam Young Africa.
Sasa performance ya timu yako kiujumla kwenye hatua hii ya makundi, michezo ya shirikisho umeionaje kiujumla?
Performance ni kubwa sana na tunasema tunawashukuru uongozi mzima wa Dar es Salaam Young Africa. Kadhalika tutakuwa watovu wa shukurani pia tusipowashukuru wachezaji kwa moyo mkubwa sana wa kujitoa vile vile. Naamini jitihada zao zimefanikisha hadi kufikia katika malengo ambayo tumeyakusudia.
Sasa mchezo wa mwisho unaenda kucheza na TP Mazembe, lakini ushavuka hatua ya robo fainali. Mara ya mwisho Yanga ni muda mrefu sana kuvuka hii hatua ya robo fainali. Unaona wapi Yanga inafikia? Tumeona malengo ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said akiwa tayari ameshaanza kujinasibu kwenye mitandao ya kijamii akisema Yanga itatua na kombe hapa ardhi ya Tanzania.
Hilo jambo ni fikira na hatuwezi tukasema kwamba tutarudi nyuma katika hili. Mimi nafikiri fikira zake na muono wake ni kuupa support tu. Inawezekana yote. Kama tulikutana na visiki vikubwa tukavuka. Vile vile tunaamini hatua tuliokwenda ni mzuri na tutafanya vizuri vile vile. Kwa hiyo mimi nasema maneno yake ni ya kuwaunga mkono vile vile.
Sasa bakisha mchezo mmoja dhidi ya TP Mazembe.
Ndio.
Unadhani huu mchezo utakuwa aina gani? Utampiga TP Mazembe nje ndani au ni kwamba usha qualify unaona sasa mchezo huu wa nini tena?
Mchezo kuweka heshima ni kitu muhimu zaidi. Hakuna sababu ya kusema kwamba tutarudi nyuma eti kwa sababu tumequalify. Hapana, heshima itakuwa ni nzuri zaidi. Mimi naamini bado tuamini kwenye heshima zaidi kuliko ni jambo jingine. Japo itakuwa kama ni bonanza, lakini itazidi kujenga heshima kwa Dar es Salaam Young Africa kwa kufika hatua hii, na unaona jinsi gani wamefika hatua ya robo finali, lakini tayari wameshajikusanyia pointi 10. Haya ni mafanikio makubwa vile vile kulingana na hatua ambayo tumepita.
Usajili ambao umefanyika dirisha dogo, Kennedy Musonda tunamuona ni mchezaji ambaye sasa hivi tukizungumzia katika wachezaji ambao wa Yanga wamekuwa tishio ni pamoja na yeye Kennedy Musonda. Performance yake umeionaje? Tumeona kwenye mechi iliyopita ameshinda, lakini pia ameassist bao ambalo ameshinda Fiston Kalala Mayele.
Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri na huwa inatokea mara chache sana kwa mchezaji kuja mara moja akaonyesha makali, kwa sababu inakuwa hajakuwa tayari kujua combination ya wenzake. Japo watu walianza kubeza, lakini inaonyesha jinsi gani, kwa sababu yeye alitoka kule Zambia kama mchezaji ni mfungaji bora. Kwa hiyo ilitakiwa tu ni kumpa muda, na kweli muda amepata na ameonyesha kile ambacho Yanga wamefikiria kwamba atasaidia. Na bado msaada wake utakuwa mkubwa zaidi katika hatua ambayo tunayokwenda. Naamini ni hivyo sana sana.
Sasa
Hatua itakuwa hivyo.
tukirudi kwa upande wa pili, Simba Sports Club tumeona wao pia wameweka rekodi nzuri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wameweza kushinda bao 7. Kipindi cha michezo ya nyuma kwenye hatua ya makundi, Young Africans pia nyie ndo wapinzani wenu wale, mlianza kubeza, wanashinda mabao machache lakini wameshinda bao 7. Ule ushindi wao kwanza uliupokeaje kwa wewe kama mpinzani au tunaweza kusema ni mtani wako?
Unajua ushindi mimi nasema ni mzuri kwa sababu mwezi mmoja au wiki moja wiki mbili nyuma zilizopita tuliona Liverpool walivyombamiza Man United. Kwamba siku ukipotea step wenzao wana take advantage. Kwa mimi siwezi nikawabeza kwamba wamepata ushindi labda kwa njia moja au nyingine. Ila nachukulia ndio football ilivyo. Yaani ukidelay mwenzao anatumia yale makosa. One mistake one goal. Kwa hiyo makosa waliyofanya bwana wakaadhibiwa. Mimi naamini wamefikia hatua mzuri na wamepata rekodi nzuri kwa sababu wameishtua Afrika. Yaani Afrika imeshtuka katika klabu bingwa Afrika, alafu zile salamu zilikuja mabao 7. Sifikiri kama kuna timu ambayo imepigwa mabao 7. Sasa katika rekodi ya kuingia klabu bingwa after timu inaipiga nyingine mabao 7 kwa bila, alafu ukiangalia ni timu ambayo ni Horoya ya Guinea ambayo ina historia pia ya michuano ile, ni swala la kuipongeza Simba Afrika. Hatuwezi tukaibeza. Umeelewa eh? Hatuwezi tukaibeza. Hatuwezi tukaibeza. Tunasema kwamba hivi sasa vilabu vimeheshimisha Tanzania. Yaani vimefikia hatua ya kuheshimisha Tanzania. Japo tu wenyewe kwa wenyewe watu tunabezana kwamba Mwarabu atakutoa, Monest anakupiga bao hizi, lakini tuliona kwamba Monest yule namna gani yeye kipindi cha kwanza tu alitupiga sisi bao mbili za haraka haraka, lakini baada ya hapo watu kukaa kutulia hawakuweza tena kupata bao na bado mbinu zao zikawa zimefeli na kadhalika. Nikaona yale makosa ambayo tuliyafanya kule hayakuwa hapa, sababu kule walikuwa jamaa wanawini sana mipira ya juu.
Hapa tuliwachezea mipira ya chini ambayo ndio tayari sisi tuligawa mafanikio. Kwa hiyo naamini Nabi alifanya jambo moja kubwa sana kwa hilo. Kwa hiyo Simba naipongeza, kadhalika na Yanga kwa ujumla wametuheshimisha Tanzania. Ila pia bado tunatoa wito, tukiangalia matop player ambao wametufikisha pale wengi ni wa kigeni. Leo tunaanza kujenga timu ya taifa, lakini hatuoni vision ya mbele katika mafuadi wetu, nani anaweza akachukua nafasi ambayo anaweza akatupeleka sehemu moja. Kwa hiyo nifikiri zaidi sasa watu waangalie namna gani kubwa mno ya kupata wachezaji wetu wa ndani ambao watakuwa ni tishio vile vile, ili tupate kusema huko mbele.
Okay.
Yeah.
Kwenye hilo tunasema kwamba mfano kwenye klabu ya Simba tumeona kikosi kile cha kikosi cha klabu bingwa ambacho kimetoka wiki hii.
Yeah. Yeah.
Tumeona yuko John Baleke, kuna Sadio Kanouté, Chama, lakini pia na Kapombe.
Ndio.
Katika hapo tunaona mchezaji ambaye mzao hapa nyumbani ni Shomari Kapombe.
Ndio.
Kikosi kama hivyo kinatoka kina wachezaji wa Simba lakini mzawa ni Shomari Kapombe. Labda tunaweza kusema kwenye hilo bado wachezaji wetu hawajawa na ile quality nzuri, au tunaweza kusema wachezaji wetu bado hawana vile viwango ambavyo vya kuingiza namba nyingi kwenye vikosi vya yani kutambulika zaidi.
Kwa siku zote unapoweka mchele na chenga vinajichenga, vinaonekana. Yaani hii ni changamoto ya kuwaambia bado wachezaji wetu wajifue zaidi na wajipime zaidi kupitia wenzao. Inakuwaje klabu, inakuwaje kikosi cha Afrika kinatokea alafu panatokea mchezaji mmoja wa nyumbani? Hii ni changamoto kwa wachezaji wetu ambao lazima walielewe hilo. Unaona kabisa kwamba kocha anaweza akaanzisha timu labda ya Simba, siku akaona leo ngoja leo ni wapendelee hawa watoto wa nyumbani. Labda akae pale Kenneth Juma, akae sijui Mwanuke, lakini unaona baada ya kupewa ile nafasi hawazitendei haki. Kwa hiyo lile pia ni changamoto kwao, waone jinsi gani hawaonewi yani. Yale ni mambo ambayo yanatokea automatically, kama utajituma utatokea. Si unamuona Shomari Kapombe ametokea kwa sababu ya kujituma na anaonekana performance yake iko vipi. Itakuwa ni kuto kumtendea haki kama hutomweka kutokana na jitihada zake anazozionyesha.
Sawa sawa. Tukirudi kwenye timu ya taifa, ni timu ambayo tunaona sasa hivi inajiandaa mchezo dhidi ya Uganda. Tumeona comment za watu wengi sana. Kuna watu wanauliza kwamba hivi tuna kikosi au tuna timu? Kwa upande wako ukiona kile kikosi cha timu ya taifa, unaweza kutoa definition gani? Tuna timu ya mpira au tuna kikosi ambacho kimeitwa?
Unajua, kwanza niseme jambo moja, hakuna maendeleo yanayokuja mara moja tu. Kwa sababu leo hata tukisema kwamba mbona watu fulani hawapo, lakini bado pia tuulize wale watu walipokuwepo nini kilifanyika. Umefahamu eh? Leo ukiangalia sura nyingi sana za kikosi cha timu ya taifa ni sura mpya. Lakini walitokea hawa kina Shomari Kapombe na kina Shabalala na wengine baada ya nafasi za watu fulani, na ndio tukawajua wale. Kadhalika pia bado kuna nafasi ya watu wengine kuibuka, inawezekana kuna watu ambao watatokea zaidi. Kwa hiyo lazima tuheshimu tu maamuzi na tuangalie kitakachoendelea. Lakini kikubwa naona inawezekana fika kwamba ni muendelezo ujao, sio ni hapa. Kwamba wale wapo lakini wakiwepo bado Watanzania tusiamini kwamba kuwepo kwao hawa tuliwachagua watupeleke pale ambapo tunapatarajia, bali wawavumilie, then baada ya miaka miwili mitatu mbele kuto kubadilika hawa, inawezekana ikawa na jambo kubwa zaidi likatokea. Kwa hiyo watu wanakwenda wanafikiri kwamba ni bahati mbaya, mimi nafikiri ni makusudi, lakini hebu watoe nafasi, na si vibaya kutoa nafasi. Inawezekana kuna mawazo mbadala yakaja. Tukibeza kwamba kwa nini wameingia hawa, pia tujiulize kwamba waliokuwepo nini wamefanya vile vile.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.